Ndugu zangu, maisha tunayoishi ni mafupi sana. Tunaweza tukahisi kama tuna miaka mia mia ngapi mbele, lakini niamini mimi, maisha haya katika hali huu ya mwili ya duniani ni mafupi mno, ambayo yamesongwa na raha, lakini bado kuna shida nyingi ambazo zinatokea kwenye haya maisha. Leo unaweza ukawa mzima unatembea, tuko wazima tunacheka, lakini inaweza ikafikia kipindi ambapo huwezi kunyanyuka kwa lolote. Watu wote ambao ulikuwa unawategemea hawapo pamoja na wewe. Je, siku hizo za hatari umejipangaje? Utafanya jambo gani? Tunaomba ndugu mtazamaji, sisi, mimi na wewe, tuweze kujiweka mbele za Mungu, tunyenyekee mbele zake, yeye aweze kutupa tumaini. Tukiwa na yeye, lile tumaini tukipata, lile tumaini tutakalolipata litatufanya kati zote, kwa sababu Mungu ndo ambaye anatujua na Mungu ndo ambaye ametuumba sisi. Ina maana kwamba katika yeye kila kitu kinapatikana, katika yeye farijiko lipo, katika yeye kila kitu ambacho sisi tunastahili kuwa nacho, Mungu yeye atatupa. Mfariji wetu akiwa ni Mungu, hata binadamu wote watuache, lakini still tutakuwa tuna imani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipande ubaya kwa watu, tupande mema. Then sisi pia tujiandae kwa nyakati ngumu, itakuwaje? Tujipange, tumkaribieni Mungu ili maisha yetu yaweze kuwa maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ambayo yana kusudi mbele za Mungu, maisha ambayo yanaleta maana. Bwana Yesu asifiwe sana. And be blessed.